Tarehe 29 mwezi wa 8 iliundwa kamati ambayo ilikuwa na wajumbe credible kabisa kutuchunguzia kidogo mwenendo wa namna ya usafirishaji wa mazao kutoka Tanzania kwenda nchini Uganda. Na hapo kuna vitu ambavyo vilibainika na ambavyo ndugu yangu kaimu meneja wa TRA ambaye pia ni in charge wa vituo hivi tunapaswa kuyaangalia mara kadhaa. Nafikiri kama mmeona taarifa iliyotolewa na RPC siku chache za nyuma, ni taarifa iliyoonyesha kuna baadhi ya watu ambao waligundulika kuwa na nyaraka feki ambazo zinatumika kugonga mihuri kwa kushirikiana na maafisa wa kituo hiki cha forodha. Na RPC alimtaja pia mtu mmojawapo, ndugu yetu au ndugu Shabiru Hussein Buhinza, ambaye alionekana kumiliki mihuri mitatu ya bandia na vyombo vya dola vinaendelea kumfanyia usaili vizuri, na moja kwa moja inaonekana anashirikiana na watumishi wenzetu wa hapa Mtukula. Na huyu bwana yeye sio Mtanzania, anafanya kazi ya uwakala wa forodha hapa kwetu, lakini alikiri pia kumiliki mihuri bandia, muhuri wa Mamlaka Mapato Tanzania aliyokuwa anautumia kugonga nyaraka za kuvusha mazao aina ya maharage kutoka Tanzania kwenda Uganda. Nyaraka hiyo ilikamatwa na afisa wa mionzi aitwaye Faudhi Msafiri. Faudhi Msafiri nadhani mnaye hapa. Ni yuko wapi Faudhi Msafiri?
Faudhi Msafiri hayupo, anahoji.
Naye alikuwa kijana mwema, ameliona hilo lakini akajitumbukiza pia kwenye rushwa. Baada ya kubaini kuwa muhuri mmoja tu wa TRA tofauti na utaratibu wa kugongwa mihuri mitatu ya kilimo, mionzi na TRA. Kwa Faudhi Msafiri alipeleka nyaraka hiyo kwa afisa wa TRA anaitwa Innocent Monyo. Yuko wapi Innocent Monyo? Na wewe mwenyewe ulikuwa ni kijana mzuri.
Alipata uzuru, sio mimi. Alipata uzuru.
Ehe, huyo Monyo naye amekuwa kijana mzuri, lakini naye akajitumbukiza kwenye rushwa ili apate majibu kwa nini afisa huyo wa TRA aligonga muhuri wa TRA na kuruhusu gari husika kuingia nchini Uganda bila utaratibu wa mihuri mingineyo. Baada ya kukagua nyaraka hiyo, afisa wa TRA aligundua kuwa muhuri uliokuwa unatumika ulikuwa ni bandia. Kwa alifanya kazi yake nzuri sana. Na maafisa hao sasa, kwa maana Faudhi Msafiri wa mionzi na Innocent walimtaka ndugu Shabibu Hussein kutoa rushwa ili gari yake iendelee na safari yake ya kwenda Uganda. Na kwa mantiki hiyo, ndugu Monyo alipokea rushwa shilingi 500,000, lakini huyu mwingine pia inasadikika alipokea rushwa shilingi 250,000. Sasa wameanza kufanya kazi nzuri ya kuripoti vizuri, lakini wanajiingiza tena kwenye mtego mwingine, kwa sababu huyu bwana na RPC, huyu mtu mmoja haruhusiwi hata kutoka kwenye mikono yenu mpaka mmemfanyia usaili wa kutosha. Kwa mantiki hiyo sasa, RPC pamoja na mwenzetu wa PCCB, kuanzia sasa utawachunguza watu mbalimbali, na kazi hii sasa inafanyika kwa kusaidiana na mawakala wa forodha ambao wako nje. Wenzetu wamekwisha ingia vizuri kwenye mitandao yao na kuiona na kuyaona mawasiliano wanayoyafanya vizuri, na hawa RPC nitakabidhi majina haya ili pia waweze kudakwa haraka iwezekanavyo huko nje, kwa sababu ndio ambao wanapokelea hela hawa maafisa hawa wanaofanya kazi hapa. Mmoja anaitwa Hadija Athman, Restuta Peter, Sam Julius, Samora Elias, Devota Rutasero. Hawa wote ndio wanaopokea fedha za hawa watumishi wa hapa, na wote hawa wengine wako mahali fulani na wamekiri.
Kwamba mambo haya yapo kama ambavyo yanafanyika, na watu ambao inatakiwa wafanyiwe usaili au wafanyiwe mahojiano ya kutosha, na ikiwezekana mamlaka zao ziweze kuwaondoa haraka sana, lakini mimi nitahusika kuwakamata wote hao ambao wametajwa hapa ili waende wakatoe vizuri maelezo. Ni Maandalio Simon wa idara ya kilimo, ndugu yetu Mzakiru Kachwamba wa idara ya kilimo, Anaclet Tadei idara ya kilimo, Faudhi Msafiri idara ya mionzi, Alois Matiku idara ya mionzi, George Adolf Sananga idara ya mionzi. Kwa hiyo hawa ndio kushawataja, ama mtajipeleka wenyewe ama tutaondoka wote leo hii ili mkaendelee kutoa ushahidi vizuri. Na kwa sababu nilikwisha kuja hapa nikaonya, sitarajii kwamba kuna kiumbe kingine kiko juu ya mamlaka ya katiba na kuna kiumbe kingine kitakuwa juu ya mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kamati ilihoji njia zinazotumika kuwapatia fedha hawa ndugu. Walieleza kuwa njia ya kwanza ni kumpatia muhusika mmoja mmoja mkononi, na njia ya pili ni kuweka chini ya kibox kinachokuwa karibu na miguu ya afisa anayehusika, na sio rahisi kwa mtu mwingine kuona na kujua kinachoendelea. Njia hizo hutumiwa sana na Bwana Isaka Shinyera, afisa wa TRA. Kwa hiyo kwa sababu kaimu upo hapa, details zingine tutakupatia, lakini atakayekataa details zingine tutakupa, ili sasa tuweze kufanya ubadilishaji wa gia kwa mambo mengineyo. Na njia ya tatu, maafisa hao huteua watu maalum kuwapokelea fedha za rushwa wanaochukua fedha kwa niaba yao. Miongoni mwa watu hao wanaopokea pesa kwa niaba ya maafisa wa TRA, mmoja anaitwa Moses Gaba, Victoria Christopher Kanuye, Kajabaga Ramadhan, Fulgence Kasilingi, Seleman Rashidi Ali pamoja na Eradius Sekamanya. Kamati pia iliamua kuwaita watajwa hapo juu. Nadhani mnagundua kwamba mlihojiwa kwa namna gani, na hawa watu wamekiri huwa wanalipwa ujira na maafisa wanaofanya kazi hapa, na hawa lazima kidogo tuonyeshe kwamba wanafanya kitu gani katika sabotage ya nchi yetu. Vinginevyo maana yake itabidi waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu zaidi ili angalau kuleta discipline katika mipaka hii yote. Na hawa maafisa wa TRA akiwemo James Ayoki, licha ya uchunguzi kuendelea, afisa huyu alimteua Fulgence Bazili Kasilingi kumpokelea fedha ya rushwa ya shilingi 260,000 kwa muda wa saa moja. Sasa peleka masaa kadhaa ambayo watu hawa wanakuwepo hapa. Kwa mantiki hiyo sasa, mambo yaliyobainishwa na kamati kwa ujumla wake, moja, kuna mtuhumiwa ambaye ni Shabir Buhinza ambaye huyu bwana anamiliki mihuri mibandia mitatu, lakini kwa kusaidiana vizuri sana na watumishi wako pia kwenye kituo hiki cha forodha. Na maafisa mamlaka mapato kama nilivyokushasema na nilivyokushawataja ndio hao hao, wa kilimo ndio wale wale na wa mionzi ndio wale wale. Sasa ndugu zanguni, mimi nimetaja hii kwa sababu nyinyi ni watumishi wa umma, na nimekuja kutaja moja kwa moja kwa sababu tayari kuna maelekezo ambayo RPC amekwishatoa na yamezunguka kwenye mitandao na kwamba anaendelea kulifanyia kazi. Na kwa mantiki hiyo sasa, kwa wale watu wote ambao nimewataja wako hapa au hawapo hapa, wanapaswa kuripoti haraka sana kwa OCD, na wanapaswa kuripoti haraka sana mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za kinidhamu. Feri ya kufanya hivyo, mtakuja kusombwa na gari ambayo tumekuja nayo hapo nje. Na waliopo hapa ni vizuri wakaanza kuondoka sasa hivi ili angalau mambo haya yaweze kuendelea kwenye mkondo wake. Mimi nirudie kusema ndugu yangu Msobi ambaye ni kaimu manager wa TRA, kwa ujumla nikisema kwamba hatujaja kuigiza, tambueni hatujaja kuigiza.
Na kama mnaishi kwa kutumia historia, tambueni kwamba historia inapaswa iwe historia kama somo lilivyo. Lakini mkiendelea kuwa na utaratibu huu ambao mnataka kwenda nao, mjue kwamba wote tumekwenda shule. Na kama tumekwenda shule hatutasita kuumizana, hata kama utakuwa ni kijana wa aina gani. Kwa sababu kama sheria inasema ulipo mshahara, hauna sababu tena kuanza kuchukua mapato ya umma. Na wote watakaobainika beyond reasonable doubt watapelekwa mahakamani ili wakajibu kesi mbele ya vyombo vinginevyo. Na atakapopelekwa mahakamani, mimi kila nikiangalia angalia tu sioni kama kuna kukwepa kuhusu uhujumu uchumi. Maana yake inaonekana kuna elements kabisa za kuzoofisha mapato ya nchi na kuhujumisha nchi kuingia kwenye mlololo wa kiuchumi. Mara nyingi tumekuwa tukijisifu kwamba asilimia za mapato tumekwenda zaidi, tumekusanya labda asilimia 105, lakini kwa ujumla katika nchi au katika asilimia huwa hatuna asilimia 100 na zaidi. Maana yake ni kwamba makisio yetu huwa yanakuwa yamekisiwa yakiwa ni madogo kuliko kinachopaswa kukusanya. Sehemu zote tumeshaunda kamati na zote tutakubrief ili angalau taratibu kali sana ziweze kuchukuliwa. Na kama itashindikana, kama itaonekana sisi wote ndio tumekuwa macorrupt, tutatafuta watu kutoka kwenye vyombo vingine vya dola ili waje washike hizi forodha. Kwa sababu kwenye vyombo vya dola kuna wataalamu wa kodi, kwenye vyombo vya dola kuna wataalamu wa sheria, kwenye vyombo vya dola kuna walimu, kwenye vyombo vya dola kuna wataalamu wa kilimo, kuna wataalamu wa mionzi, kuna madaktari. Kwa hiyo kwenye vyombo vya dola kuna kila mtu aliyopo kule. Kwa hiyo wanajeshi kuja hapa na kufanya shughuli hapa, polisi kuja hapa na kufanya shughuli, watu wa magereza, watu wa PCB, watu wa usalama kuja hapa na kufanya shughuli, wala itakuwa kazi ngumu. Kwa hiyo sisi tukuamini wewe kwamba tunahitaji transformation ili angalau iweze kufanyika. Wewe yafanye yale ndani ya mkoa wako, lakini vile vile mengineyo yatafanywa moja kwa moja pamoja na kuwasiliana na Mheshimiwa Kidata ambaye ni Commissioner General wa masuala ya TRA Tanzania, pamoja na wale wengine wa kilimo. Na ningetamani sana niwaone mnafananaje kiumri ili angalau nijue kuna kitu gani hasa hasa kinachowasumbua. Kwa hiyo mimi nimezungumza kwa mara ya mwisho, na nikisema nimezungumza kwa mara ya mwisho is for the last time. Yaani hii ni mara yangu ya mwisho. Kitu kingine kitakachofuata msije mkanilaumu hata siku moja. Maana yake mnaweza mkadhani labda na tunaigiza au tunacheza, lakini take note and be serious of this kwamba sitarudia, kwa sababu huu ni ujangili mkubwa katika mapato ya taifa letu. Mtu kwa saa moja anakwenda zaidi ya milioni 3, masaa mawili, masaa matatu. Sasa kama saa moja mtu anapokea rushwa ya shilingi 960,000 au anapokelewa fedha huko kwa vijana wetu ambao tunatakiwa tuwa train kuwa na uzalendo katika taifa, lakini kwa saa moja mtu anaamua niwe naingiza milioni milioni kila mara. Sasa utakapoingiza hizo fedha zitakusaidia kitu gani? Unaweza ukasema zitakusaidia, lakini kwa nini ukubali kuja kwenye kituo hiki? Na manager anza kuangalia, ukiona mtu anakusumbua sumbua, mimi nihamie Mtukula, nihamie Mtukula, huyo mtu kamata na uniite nikamate, ila angalau aweze kuwajibishwa, kwa sababu hawezi kujichagulia kituo. Kwa hiyo naiona dalili ya wote hapa kupigwa rishafu, kwa sababu wapo wengine ambao ni waadilifu. Kwa nini hamripoti mpaka ziundwe kamati? Why are you silent? Na uko hapa hapa, kwa nini kamati ije yaone? Maana inaonekana nyinyi wenyewe humu ndani pia na nyinyi mna vimigao vyenu katika mnyororo huo huo wa thamani. Sasa nilitamka kwamba tusipobadilika tutaumizana bure. So I want you all to change your behavior, na ikiwezekana twende pamoja. Nilianza kuonya mwenyewe, sasa vitawaonyeni vyombo vya dola. Na kwa mantikio sasa kikao changu leo adhima yake ni hiyo.